Kwenye influencer hapo.
Eh.
Wewe RAMA K unauza magari. The same DOTTO MAGARI anauza magari.
Ndio.
Ni watu kama vile mnalala kwenye mizani sawa.
Ndio.
DOTTO MAGARI na msanii sasa hivi DOGO REMA. Ukuona nafasi kama mimi nauza magari, DOTTO MAGARI na msanii, kwa nini na mimi nisimuombe DOTTO MAGARI walau niwe msanii wake? Uwe msanii wa pili DOTTO MAGARI. Ukuona tundu hilo, uwe pale pacha na DOGO REMA.
Sasa DOTTO MAGARI hana hela kunimanage mimi. DOTTO MAGARI hana hela kunimanage mimi.
Ana manage DOGO REMA na kushinda wewe.
Sisi ma-influencer ni watu wa kuongea tu. Unafikiri mimi nakwambia kweli, ma-influencer ni watu wa kuongea tu. Kuwa na hela sio mchezo. Umeelewa bwana? Yule DOTTO MAGARI ni kama mimi tu. Hata Watanzania leo wamfuatilie DOTTO MAGARI, wanifuatilie mimi, watufuatilie kimaisha, tunafanana. Na inawezekana nimemzidi. Inawezekana nimemzidi DOTTO MAGARI.
Si DOTTO MAGARI wewe?
Inawezekana nimemzidi kipesa na kimaisha na kimali.
Ana msanii yule.
Nakwambia mimi mwenyewe na msanii yule pale kakaa pembeni.
Tunaonaga naye alikuwa anavaa bwana madini.
Madodi. Madodi nimemfundisha mimi.
Binzari hizo.
DOTTO MAGARI anaanza udalali kipindi hiko. DOTTO MAGARI alikuwa anavaa silver. Mimi siongei uongo. Alikuwa anakuja kudalalia magari yangu. DOTTO MAGARI anadalia magari yangu, mimi ndo navaa hizi. Hizi sisi ndo tumemuinspire.
Onyesha kwa juu aone.
Hizi tumemuinspire kuvaa DOTTO MAGARI hizi.
Mmemuinspire.
Sisi tumemuinspire. Hizi nini?
Mmemuinspire. Mmemuinspire.
Tumemuinspire.
Yaani DOTTO MAGARI umemuinspire.
Si, yani DOTTO MAGARI tumemuinspire kuvaa hizi binzari.
Kuvaa binzari.
Hizi pete alikuwa avai.
Yaani DOTTO MAGARI akiulizwa bwana kuvaa binzari inspiration yako ni nani, atasema RAMA K.
Anaweza, unajua watu wa media ni watu wa kona kona. Anaweza akaona dogo anataka beto. Unaona bwana?
Anataka
Anataka bato. Unaona bwana? Sasa anaweza kawa mkweli akasema kweli bwana RAMA K kipindi hiko mimi naanza udalali alikuwa anavaa gold, akawa kweli. Akiwa kama ni msema kweli mpenzi wa Mungu ataliongea. Nyimbo ya Wameniweza ni nyimbo ambayo ni historia ya kweli, ni tukio ambalo limenitokea kwenye maisha yangu. Mimi nimedhulumiwa nyumba, nafikiri Watanzania wengi waliniona kwenye mtandao, kwenye Global TV huko. Kwa hiyo sasa nimehangaika. Watanzania ni watu wazuri, Watanzania ni watu wenye amani, wenye upendo. Baada ya kutoa klipu yangu niliitwa na Watanzania tofauti tofauti, nikawaeleza jinsi ya tukio langu mimi la kudhulumiwa nyumba. Lakini Watanzania wengi wameniambia kwa sinio yako ilivyokaa, wa kukusaidia wewe ni Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Sasa kama unavyojua bwana, hawa watu kuwapata sio mchezo mchezo. Mimi ni msanii, ni mtu maarufu, lakini kumpata rais sasa hivi au kumpata Mheshimiwa Waziri sio kazi ndogo. Nikaona nimetoa ile clip yangu, bado sikupata hata kupigiwa simu, sikupata hata msaada wote serikalini. Nikaona haitoshi. Tunaambiwa tusikate tamaa, hasa katika dini yetu sisi ya Waislamu. Tumeambiwa mwiko kukata tamaa, tena katika hali ya kudai haki yako. Mimi sikukata tamaa, nikaona nije kwa ujio mpya kuwaletea Watanzania zawadi ya nyimbo. Hii nyimbo ina vitu viwili. Hii nyimbo kwanza ni zawadi, nyimbo nzuri sana, inachezeka. Nafikiri Watanzania wengi wataifurahia. Alafu pia nyimbo yenye ujumbe. Nyimbo ina ujumbe wa ukweli, nyimbo ina historia ya kweli katika maisha yangu. Naomba wanifuatilie RAMA K Instagram, wanifuatilie RAMA K YouTube, watakutana nao huo mwimbo na watakutana na vitu vingine. Katika mihangaiko yetu ya kila siku, kwa kweli tunakutana na changamoto nyingi kama wasanii. Wakati nimetoa ile nyimbo nimerelease YouTube, nimekutana na comment nyingi sana. Wengine wananiambia wewe unatakiwa ufanye nyimbo na Rema. Mimi nimetoa nyimbo yangu hii kwa ajili ya ujumbe ya maisha yangu. Kufanya nyimbo na Rema ni taratibu zingine.
Rema au DOGO REMA?
DOGO REMA. Ni DOGO REMA yule msanii wa DOTTO MAGARI. Nimeona watu wanani comment, wewe kipindi hiki unatoka na DOGO REMA anatoka. Sasa wewe unatakiwa ufanye kazi na Dogo. Mimi nimetoa hii nyimbo kwa ajili ya maisha yangu. Ni nyimbo ambayo inaelezea historia yangu. Ukiniambia nifanye Nyimbo na Dogo Rema ni ishu za baadaye huko. Kwanza nimsikie Dogo Rema, ni msanii mzuri, siwezi kumpinga, japokuwa naona watu mtandaoni wanampinga, lakini kwa upande wangu mimi sio kwa sasa hivi. Sasa hivi nahangaikia nyumba yangu, siwezi kukata tamaa na siwezi kusamehe. Nimetoa nyimbo, naomba Watanzania waifuatilie. Nyimbo inaitwa Wameniweza. Naomba waheshimiwa waifuatilie. Ni nyimbo nzuri, kwanza itawaburudisha, pili itawapa message nzuri yenye historia ya ukweli.
Okay. Kabla hatujaenda mbali zaidi, kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa wamepata nafasi ya kukuona kwenye interview, lakini kuna wengine hawajapata kabisa nafasi ya kukuona. Tupate kufahamu jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia tukujue kiufupi tu, tupate na hiyo historia ya sanaa ya ukongwe kwanza, alafu tuje kwenye swala zima la nyumba, ilikuwaje mpaka ukadhulumiwa?
Jina langu naitwa Ramadhani Hela.
Okay.
Mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, kwetu Bagamoyo, lakini nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Mimi ni Mzalamu. Wanasema sisi ndo wenye mji. Sasa sijui ni kweli au la. Jina la sanaa natumia RAMA K.
Okay.
Watu wengi wa mjini, mastaa wa mjini, matajiri wa mjini, watu wengi wananijua. Natumia RAMA K. Na nilishai kufanya nyimbo nyingi huko nyuma, hapa karibuni nifanya nyimbo na Mr Blue inaitwa Tulia Ikusimulie. Tulia Nikusimulie ni nyimbo ambayo ilihiti, Watanzania wengi wanaijua, ilifika sehemu na ilinipa kitu.
Okay. Okay.
Na ndio maana mpaka leo siwezi kuudharau mziki wangu wa Bongo Flava.
Okay.
Mimi mziki wa Bongo Flava umenitoa sehemu hii, umenipeleka sehemu hii.
Okay.
Siwezi kudharau hata siku moja mziki wa Bongo Flava. Mimi niseme tu kweli, mimi kwenye Bongo Flava kidogo nimefanyikiwa. Sio mpaka upate kikubwa kama wenzangu akina Nasibu nani, lakini kidogo nimefanyikiwa. Nimepata chachu mpaka hapa nilipo. Mziki wa Bongo Flava umenipeleka sehemu. Kwa hiyo natumia kipaji changu kuhamasisha Watanzania na viongozi juu ya jambo langu, waone watanisaidia vipi.
Okay.
Nimetunga nyimbo ya Wameniweza. Wameniweza ni historia ya kweli, ni kitu cha kweli ambacho kilinitokea katika maisha yangu. Mimi ni mtoto mmoja pekee kwa wazazi wangu wawili, baba na mama. Wazazi wangu walibahatika kuwa na nyumba Magomeni baada ya kutangulia mbele za haki.
Magomeni sehemu gani?
Magomeni mtaa Luponda. Kwa kipindi hiko nyumba ilikuwa inaitwa nyumba namba 10.
Okay.
Sasa hivi kidogo halmashauri walibadilisha zile namba. Umeona? Kipindi wazazi wangu wanatangulia mbele za haki, walibahatika kuniachia nyumba. Lakini ndugu wenye tamaa, ndugu wenye roho mbaya, bibi pamoja na mjomba, wakashirikiana. Kipindi hiko mimi nilikuwa mdogo, mimi na miaka 14, nitafanya nini? Niko chini yao. Ilibidi wauze nyumba, wamenidhulumu. Sasa nimeshakuwa mkubwa, naidai haki yangu.
Ilikuwaje mpaka wakauza nyumba? Tupate kufahamu.
Kuuza nyumba sijui ilikuwaje, kwa sababu kwanza nashangaa nyumba imeuzwa, kesi mahakamani inaendelea. Yaani shauri mahakamani linaendelea, nyumba imeuzwa, shauri la mirathi.
Shauri la? Okay.
Yaani sijawahi kuona hii sheria, sijui ni sheria ya wapi. Na nilirudi mahakamani nikiwa mdogo na miaka 14. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, nyumba imeuzwa. Naambia hapana, haiwezi kuuzwa nyumba ikiwa mahakama inaendelea. Tumebishana, mwisho wa siku nikawa sina la kuongea. Nimepeleka usia mahakamani alioacha mama, wamekataa. Kwa hiyo wametumia utemi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa naomba Watanzania viongozi wanitafute, maana nimejitahidi sana kuwatafuta na gonga mwamba.
Ulikuwa na hati miliki za nyumba na kila kitu ulikuwa nacho wewe, ama vilikuwa viko chini ya watu ambao walikuwa wanakulea?
Kipindi vilikuwa viko chini watu ambao walikuwa wananilea, mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo wakati mama anafariki, maana alianza baba alafu akafuatia mama.
Okay.
Wakati mama anafariki aliniacha mikononi mwa mjomba pamoja na bibi. Kwa hiyo dokumenti kila kitu aliwakabidhi wao kwa kuamini hawa, huyu ni mamangu, huyu ni kakaangu, hawawezi kumzuru mtoto wangu. Lakini mwisho wa siku ndio wao walionifanyia nujuma ya kunizuru mimi nyumba.
Nini hasa kilipelekea mpaka wao wakaamua kuuza nyumba? Kulikuwa kuna matatizo labda ulikuwa unaumwa?
Kulikuwa kuna shida, mjomba wangu mimi aliwekaga nyumba bondi Kariakoo.
Aliweka nyumba bondi Kariakoo kwa tajiri mmoja mkubwa sana maarufu, lakini siwezi kumtaja kwa sababu yeye hahusiki huko. Aliweka nyumba bondi Kariakoo baada ya kuona yule tajiri biashara zake alizofanya zimeyumba, akawa anataka kuichukua ile nyumba Kariakoo. Ndio mjomba wangu akaamua ngoja niuze nyumba ya sister, akaenda akauza fasta, kitu ambacho kinaniuma na sitoweza kusamehe, sitosamehe leo mpaka kesho.
Iliuzwa bei gani?
Kwa kipindi hiko sijui iliuzwa bei gani, mimi najua thamani ya kipindi hiki nyumba ni bei gani, lakini kwa kipindi hiko sijui.
Okay.
Kiukweli niseme tu kweli, hawa wameniweza kipindi hiki cha duniani, lakini na imani kwa kesho kwa Mwenyezi Mungu hawatoniweza.
Tufahamu kitu kimoja kabla hatujaenda mbali zaidi. Swala zima la nyumba kuuzwa, ilipouzwa, ulipokuwa ukiwauliza wenyewe hasa walikuwa wanazungumza kitu gani?
Ndugu mwandishi, mtu akiamua kukufanyia nujuma, ni nujuma tu, au ni wezi wameamua kunidhulumu mimi.
Ulikuwa
Yaani hawana cha kujibu. Yaani hawana cha kujibu.
nini hasa walikuwa wakiongea kipindi ambacho unaulizia nyumba yako?
Kipindi hicho bibi alikuwa ananilai tu, tutakununulia nyumba. Basi unajua nikawa mpole sasa, basi nitanunuliwa. Basi nitanunuliwa. Siku zinaenda.
Okay.
Nikaona sinunuliwi, nikaenda mahakamani, nikashinda kesi, nikabidhiwe nyumba, wanatoa toa hela huko mahakamani, wanatoa toa hela kwa mawakili wangu. Mwisho wa siku, kipindi cha wakati nahangaika, kipindi hiko Mheshimiwa Makonda, kipindi chake. Ese, namshukuru sana Mheshimiwa Makonda.
Makonda oye.
Na oye, Makonda oye. Mimi bwana namshukuru Mheshimiwa Makonda. Ushindi wangu wa pili ndio yeye alisababisha kuupata.
Okay.
Baada ya kesi mara kwanza kushinda, nikaenda pale, aliitisha watu waliodhulumiwa wilayani pale kipindi kile Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa. Akasema sasa we nyumba si umeshapata? Hii hapa nakala hukumu na waambiwa, wakaandika barua mahakamani. Likaitishwa jarada tena upya. Basi tukaendesha kesi tena upya kwa mara ya pili.
Upya. Okay.
Nikashinda tena kesi.
Okay.
Huyu mtoto apewe nyumba yake.
Lakini nini kilifuata?
Pesa, wanatumia pesa.
Hawe.
Wanatumia umjini, wanatumia hela.
Jalada linasema tayari umeshapata nyumba yako, kwa maana tayari ruhusa upewe kimahakama.
Nipewe kimahakama.
Pesa inatumika vipi hapa?
Hapo nimeenda ardhi.
Okay.
Wananiambia wewe jambo lako uende manispaa. Nimeenda manispaa, wanasema tuna taratibu za kuandika barua tuiandikie mahakama kwamba sisi hatuwezi kufanya utaratibu wa kubadilisha jina ije kwako. Nikirudi wewe, kuna sheria gani ya kupinga amri ya mahakama?
Okay.
Nikirudi mahakamani, mheshimiwa tumeambiwa kuna barua huku. We mheshimiwa, we si nyumba nishakupa. Yaani nachezeshwa. Umeelewa?
Okay.
Yaani wanajifanya wajanja, wananichezesha.
Okay.
Sasa mimi nimeamua kwa kipindi hiki kumuomba Mwenyezi Mungu na kuidai haki yangu. Kuidai haki yangu na kurudi tena kwenye game. Naomba Watanzania wasinichoke. Mimi RAMA K at least najulikana sasa hivi muuza magari. Naomba watu wasinichoke, waje kuniungisha kwenye biashara yangu ya magari.
Okay.
Pia waendelee kufuatilia mziki wangu.
Nataka nifahamu kitu katika kipindi hiki sasa nacho pia ambacho unahangaikia nyumba yako, ulishapata nafasi ya kuwatafuta ndugu zako na kuwaambia unaozungumza nao labda kwenye madai na nini?
Ndio. Ndio. Ndugu zangu ambao walikuwa wamenitafuta ni ndugu zangu upande wa kiume wa baba, wamenipa pole, wamesikitika. Unajua lile tukio la ile clip lilivyotoka, nimepokea comment nyingi sana.
Okay.
Unajua binadamu mimi nawashangaa. Wengine wananiambia wewe bwana una biashara zako, unajizalilisha, unalia. Unajua mimi wakati nafanya interview sikutegemea hata kama kuna nitakuja kulia. Unajua vitu vikiuma, vitu vinakuja automatic. Vile vitu vimekuja automatic. Mimi nilikuwa nahojiwa kawaida.
Okay.
Nikajikuta nalia, kile kitu kinaniuma. Watu wana comment, wewe sasa hivi ulipofikia sio mtu wa kulialia. Jamani, nazalilika wapi? Hivi mnajua kuzalilika nyinyi? Wanazalilika wakina mama Kariakoo. Mtu anaenda anafanya pechu pechu, anazalilika. Na bado hatuwezi kusema sana amezalilika, yuko katika hali ya kutafuta. Mnajua nyinyi kuzalilika? Watanzania jamani, kuna baadhi ya Watanzania mwe waelewa. Wengine wanalaumu. Oh, wewe umeshachukua milioni 20. Wewe unajua nimechukuaje milioni 20?
Labda niliwekewa bunduki, chukua milioni 20.
Ilikuwaje hapo? Kwenye milioni, na nilitaka niulize, nilisikia milioni
Yaani unajua Tanzania kuna muda jamani, tufike hatua tuwe na maneno mazuri ya kumshauri mtu. Mimi ni Mtanzania mwenzenu. Kwa hiyo kama mnahisi kama jambo kama hili, tuwe tunapeana ushauri mzuri. Ikiwa leo unaniambia mimi wewe umeshachukua milioni 20.
Ilikuwaje? Ilikuwaje hiyo milioni 10, milioni 20?
Hiyo milioni 20 kwa kweli nitaizungumzia interview ijayo. Naomba nisizungumze.
Lakini kweli ulichukua milioni 20
Nisiongope. Kweli nimechukua milioni 20.
na kwa bunduki.
Kuhusu kama nilichukua kwa bunduki au nilichukua kwa kukubali mimi mwenyewe, nitaizungumzia interview ijayo.
Ina maana umeiuza nyumba kwa milioni 20.
Si unajua kwanza watu wanashindwa kuelewa.
Okay.
Milioni 20 kanipa yule aliyenunua.
Kwa maana naye kaongezea hapo.
Baada ya kuona kwamba naweza nikaichukua nyumba na yeye kishanunua, akanitia nitaizungumzia.
Tumalizie moja ya lyrics zako ulisema kwamba nikidai haki yangu natishia kuniua, tuiweke wazi hii.
Nikidai haki yangu katika hiyo nyimbo. Unajua, nataka niwaambie, ukiwa unatunga nyimbo kuna maneno mengine yanakuwa ya ukweli katika historia, kuna maneno mengine yanakuwa vichombezo kama nyimbo. Si umenielewa ndugu waandishi? Kwa hiyo katika nyimbo yangu kuna ukweli wa 90%, 10% tu ndio inakuwa kama vichombezo. Kwa mfano, nimezungumzia mwisho huko, nimesema wamenipiga aftizi. Watoto wa mjini nikiwaambia wamenipiga aftizi wanaelewa. Yaani wakali wa mjini wanaelewa.
Ni maneno ya kisanaa.
Kwa hiyo vingine maneno ya kisanaa. Vitu vingine vinakuwa ni vichombezo vya nyimbo. Kwa hiyo na waomba wa Tanzania wanifuatilie.
Ni kweli wanakutishia kukuua unapodai haki yako.
Kwa
Okay.
kipindi hiko kulikuwa na uhasama mkubwa. Mimi, bibi yangu na mjomba wangu, ilifikia hatua mbaya kwa kweli.
Okay. What happened at this time?
Paka
Nini kinachoendelea sasa hivi unapodai?
kwa sasa hivi kwa kweli bado naendelea kudai, bado naomba sana viongozi, nikutane na mheshimiwa waziri, nikutane na mama yangu mitano tena, mama mheshimiwa Rais, Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, mpenda maendeleo.
Ikitokea mwenye nyumba anataka urudishe milioni 20 yake alafu akukabidhi nyumba yako, uko tayari kwenye hilo?
Ndiyo, niko tayari hata sasa hivi, niko tayari.
Okay.
Yeye kama atasema nataka milioni 20 yake arudishe nyumba yangu, mimi niko tayari. Kiukweli niseme tu kweli, ile hela nimechukua, nimefungulia benki account. Kazi yangu kuiangalia tu, nikiangalia nafikiria, nasema sasa hii milioni 20 inaenda wapi?
Inaenda wapi?
Nyumba yangu mimi na thamani ya milioni 20 kweli? Nimeweka kwenye account. Niwaambie kweli wa Tanzania, hiyo milioni 20 niliopewa nimeweka kwenye account mpaka leo. Nimeiweka tu. Kuna kipindi nilifungia, wanasema fixed account ile. Nilifungia kama miezi 6, lakini imeshaisha. Sasa hivi iko free. Yeye akiniambia sijui basi nataka urudishe milioni 20 yangu nikupe nyumba yako, kwanza nitamshukuru, nitamuona mtu wa Mungu. Nitamuona mtu wa Mungu, na ni mtu ambaye ameona huyu mtoto yatima analalamika sana. Ngoja ni msapoti. Kwa hiyo hiyo hela ipo tu, wala hamna shida.
Yeah. Sawa bwana RAMA K, tumezungumza sana kuhusu mambo ya nyumba na muziki wako na project yako mpya, lakini pia umezungumza kwamba umesha kidogo muziki umekunufaisha kimaisha, japo sio kikubwa kama kina Nasibu, kina Diamond.
Ndio. Ndio. Kimaisha. Ndio. Ndio.
Ukipita kwenye mitandao mitaani, watu wanasema wasanii wengi wa zamani mnamuonea wivu mpaka kama mnakuwa na chuki na jamaa kwa sababu amekuja katikati yenu alafu akapita akaenda zake, kama akapita kwenye bahari na fimbo hivi alafu akaenda zake. Ni kweli?
Nani brother Nasibu? Kwanza mimi labda niwaambieni ukweli. Mimi niseme tu ukweli. Unajua sisi wasanii tuna katabia. Aka katabia kapo. Tuna katabia kakuchukiana wenyewe kwa wenyewe. Mimi brother, mimi nikwambie ukweli. Mimi Nasibu namkubali. Mimi Nasibu, hakuna msanii ambaye anani expire mimi kama Nasibu.
Diamond.
Diamond.
Hakuna msanii ambaye anani-inspire katika maisha yangu ya mziki na nategemea leo na kesho nipite kama alipopita yeye, kwa sababu anachokifanya Diamond, jamani wa Tanzania, si kinaonekana? Yule mtu ana usubutu. Sasa hivi yuko Marekani, ninavyokuambia kwa anataka kufanya balaa. Yule mtu ana usubutu. Kwa hiyo mimi kwa kweli, kwanza mimi nampenda. Mimi nampenda, namfuatilia, na kwanza ukiangalia ni mtoto wa Tandale mwenzangu. Unajua mimi ni mtoto wa Tandale.
Mtoto wa Tandale.
Kwa hiyo kwanza ni mtoto wa Tandale mwenzangu. Alafu la pili, Nasibu tulishawahi kuwa pamoja pale kwa Bob Junior Mapipa hapo kipindi kile.
Sharobaro
Sharobaro Record, unajua sisi wasanii tunazunguka sana mastudio. Mpaka ukiona msanii kafanyikiwa sio mchezo jamani. Tunazunguka sana mastudio. Kwa hiyo kipindi kile Sharobaro Record nilikuwa na Nasibu, ni mtu mzuri, tunapiga story kipindi kile zamani, ni vitu vya nyuma sana.
Miaka 10.
Miaka 10 nyuma, unajua alipokuwepo sasa hivi ukianza kumpa habari za Sharobaro anaweza kaona alama yake hivi, lakini tulikuwa wote na hata yeye mwenyewe anajua, anakumbuka. Mimi nampenda kwa kweli na anani-inspire. Bana mimi sijasoma. Wanasemaje inspire?
Anakuinspire.
Wanani-inspire. Inspire. Inspire.
Yani anakuinspire.
Bana, Anani-inspire.
Anakuinspire.
Anani bana.
Wauza magari mbona kama mna shida fulani, wengi hamjasoma, shida nini?
Kiukweli bana, tusiwe, unajua sisi tuna elimu ya mtaani. Kama mimi nina jina kweli kwenye biashara kuuza magari, ukiingia Hela Motors hapo unanipata, na naomba Watanzania watu support.
Yeah.
Na unajua nataka niwaambie tu kweli. Mjini hapa kikubwa uwe na keshi.
Okay.
Ukiwa na keshi hao watu wenyewe watakufundisha Kiingereza. Wewe umenifundisha hapa. Jamani, sikanifundisha huyo.
Nimuulize kidogo. Kwa hiyo RAMA K, wewe ukisema kwenye muziki mtu ambaye anakuinspire ni nani?
Ni Diamond. Kwenye mziki ukiniambia kwa Tanzania ni Diamond. Mimi sina mwingine ambaye mimi anani-inspire.
Ambaye anakuinspire.
Anani-inspire. Kidogo jamani mtanisamee.
Kwenye issue ya magari na promotion za mitandaoni, DOTTO MAGARI anakuinspire.
DOTTO MAGARI bado. Bado. Unajua mimi mwenyewe kwanza niwaambie tu kweli wa Tanzania. Mimi ni influencer. Ni mwongeaji mkubwa. Lakini hapa katikati hichi kitu cha kudhulumua nyumba kimenifanya nimepoa sana. Watu kilinitoa kwenye reli.
Kilikutoa kwenye reli
Nashindwa kufanya kazi zangu mjini, nashindwa yani kuwa juu, yani nakuwa mnyonge mnyonge. Lakini baada ya kutoa ile clip nimekutana na Watanzania, nimeitwa na watu mbalimbali, watu wamenishauri, wenye kunisaidia. Kuna mzee mmoja Muislamu amenipa milioni 2. Kuna mzee mmoja naye yuko mzee wa bandari aliniita kanipa milioni. Yani nimepewa pesa na nimepata msaada wa kimawazo, wewe fanya kazi zako. Kwa hiyo nikaona sasa nirudi sasa kama mwanamuziki nifanye kazi za kama influencer.
na kama influencer.
Hapo kwenye influencer hapo. Wewe RAMA K unauza magari. The same DOTTO MAGARI anauza magari.
Ndio.
Ni watu kama vile mnalala kwenye mizani sawa.
Ndio.
DOTTO MAGARI na msanii sasa hivi Dogorema. Ukuona nafasi kama mimi nauza magari, DOTTO MAGARI na msanii, kwa nini na mimi nisimuombe DOTTO MAGARI walau niwe msanii wake? Uwe msanii wa pili DOTTO MAGARI. Ukuona tundu hilo, uwe pale pacha na Dogorema.
Sasa DOTTO MAGARI hana hela kunimanage mimi. DOTTO MAGARI hana hela kunimanage mimi.
Ana manage Dogorema na kushinda wewe.
Sisi ma-influencer ni watu wa kuongea tu. Unafikiri mimi nakwambia kweli, ma-influencer ni watu wa kuongea tu. Kuwa na hela sio mchezo. Umeelewa bwana? Yule DOTTO MAGARI ni kama mimi tu. Hata Watanzania leo wamfuatilie DOTTO MAGARI, wanifuatilie mimi, watufuatilie kimaisha, tunafanana. Na inawezekana nimemzidi. Inawezekana nimemzidi DOTTO MAGARI.
Si DOTTO MAGARI wewe?
Inawezekana nimemzidi kipesa na kimaisha na kimali.
Ana msanii yule.
Nakwambia mimi mwenyewe na msanii yule pale kakaa pembeni.
Tunaonaga naye alikuwa anavaa bwana madini.
Madodi. Madodi nimemfundisha mimi.
Binzari hizo.
DOTTO MAGARI anaanza udalali kipindi hiko. DOTTO MAGARI alikuwa anavaa silver. Mimi siongei uongo. Alikuwa anakuja kudalalia magari yangu. DOTTO MAGARI anadalia magari yangu, mimi ndo navaa hizi. Hizi sisi ndo tumemwinspire.
Onyesha kwa juu aone.
Hizi tumemwinspire kuvaa DOTTO MAGARI hizi.
Mmemuinspire.
Sisi tumemwinspire. Hizi nini?
Mmemuinspire. Mmemuinspire.
Tumemuinspire.
Yaani DOTTO MAGARI umemuinspire.
Si, yani DOTTO MAGARI tumemuinspire kuvaa hizi binzari.
Kuvaa binzari.
Hizi pete alikuwa avai.
Yaani DOTTO MAGARI akiulizwa bwana kuvaa binzari inspiration yako ni nani, atasema RAMA K.
Anaweza, unajua watu wa media ni watu wa kona kona. Anaweza akaona dogo anataka beto. Umeona bwana?
Anataka?
Anataka bato. Umeona bwana? Sasa anaweza kawa mkweli akasema kweli bwana RAMA K kipindi hiko mimi naanza udalali alikuwa anavaa gold, akawa kweli akiwa kama ni msema kweli mpenzi wa Mungu ataliongea. Kama akiwa na kona basi, unajua hapa tunachozungumza ni kiukweli. Hapa tunazungumza ukweli hapa jamani. Hapa hatuna kona kona. Mimi nataka nikwambie tena nakurudisha, nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi ninachokizungumza hapa ni cha ukweli. Umeelewa? Watanzania mjue watu tunatokea mbali kwenye kutafuta hela. Mimi nimeanza kuuza magari miaka mingi. Kipindi hicho mimi nauza magari, Dotto alikuwa dalali wa kawaida tu. Anakuja, anadalia gari, anapata posho yake, anaondoka. Ndio sisi tulikuwa tunavaa hizi binzari hizi.
Binzari.
Vaa mabinzari haya, umeona bwana. Lakini sasa hivi kisha kuwa star. Unajua Dotto ameshakuwa star. Umeona? Kwa hiyo sasa ukimwambia hiyo hali hawezi kuelewa. Ataona tu dogo huyu. Umeona bwana.
Sasa tumalizie neno la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na nyimbo ambayo umetoa. Wito wako ni upi kwao?
Wito wangu, naomba Watanzania waifuatilie nyimbo yangu YouTube. Pia naomba Watanzania wanifuatilie kwenye akaunti zangu RAMA K Instagram au Hela Motors. Huo ni Hela Motors kwa wale wanaotaka magari, wanifuatilie Hela Motors, watakutana na magari, wanaotaka kuagiza magari, wanaotaka kitu chochote kuhusiana na mambo ya magari waje Hela Motors. Wale wanaotaka kuhusiana na kitu cha mambo ya sanaa na mambo yangu ya nyumba.